Yesu asifiwe.
Milele amina.
Naona kabisa unatokea huku unaelekea huku, si ndio?
Yaani unaponiona ndo unapokiongea yani. Mbona kwa unapenda kunikejeli kejeli sana?
Siwezi kukukejeli kwa sababu napenda umwabudu Mungu na uwe karibu na Mungu. Nataka kukutoa njia moja kupeleka njia nyingine. Utakuwa tayari kwa hilo?
Mchungaji, mimi nishakuchanaga sana. Mimi nimekwambia kubadilika nitabadilika, ila sio kwa sasa. Bado kuna mambo yangu naweka sawa, ni aje ni aje, akishakaa sawa, oya oya, uhakika kwenye mabaibo nini kanisani, kila muda utakuwa na msomo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo.
Nahitaji nikubadilishe. Kukubadilisha kwangu pia na kubadilisha kwangu pia pale kanisani kwangu kuna mtu nimepungukiwa, lakini nilivyokuona wewe unafaa kabisa. Kuanzia sasa nikuite Asha, na isitoshe kukuita Asha, unatakiwa umtumikie Bwana. Ukishamtumikia Bwana unatakiwa uishi naye iwe Bwana ili akuongoze kwenye mstari mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji, unajielewa kweli? Unajielewa na kuuliza? Yaani umeniona mimi hapa hivi kama oya oya nini, sasa hivi unataka niitwe Asha au sio? Alafu bado umeona kuitwa Asha itoshi. Unataka niishi na Bwana ama nini? Sasa nisikilize. Yaani hapa umeanzisha vita, vita juu ya vita. Ushaelewa? Hapa ni njiani, siwezi kufanyia chochote. Ila najua anga zangu utakazoingia, wewe lazima nikupoteze. Huwezi kuniita Asha, alafu bado tena niishi na Bwana, una akili wewe? Sasa tulia. Yaani zikibamba, mimi na wewe lazima, yaani lazima nikupukusue, lazima nikutenganishe kiwiliwili na mwili hivyo.
Yesu asifiwe.
Oa, tulia tukutane. Unaniita mimi Asha? Bado umeona haitoshi. Unanipa na Bwana niishi naye. Una akili panga boya wewe? Tulia.
Sio akili yako. Ingekuwa akili yako na usiolijua ni sawa na usiku wa kiza. Kuwa karibu na Bwana Yesu.
Bora sister yake. Mambo ni gani? Mbona tunapishana pishana tu kama midude hapa? Kwa poa kabisa ama nini? Kwanza unaelekea wapi?
Naenda gengeni mara moja.
Anda gengeni ama nini? Sasa sikiliza. Nitolo lifezesa hapo nini nikalipige base, unaelewa? Toa basi ile ile pochi. Unakuwa unaambua kitu afu unakuwa unajivunga vunga. Hizi waga ni mali zetu. Hizi tunazipiga bei afu nini oya oya. Kinipa na hilo lisimu hapo hivyo sio mbaya, nikajisnap snap nikajipiga mafoto nini nijiangalie kwamba nikivuta mianiaje yangu na kuaje yani, si unajua? Weka hilo lifoni hapo. Ah, tolea macho kama kedere. Mleta hii simu hapa. Unaona? Toleaje macho hivyo. Kwa mimi nakuibia unaniangalia tu ama nini? Aya, potea. Wajikatae basi.
Sawa, najikataa.
Oya, mwe mnasemaga basi kabla tujawaibia ise pigo gani hizi? Unapiga za kiwake nimeingia cha kike ise. Si haya anasema tu haya. Mambo mengine haya bana. Ah, mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Sasa nisikilize bana. Mimi katika harakati zangu sinazielewa za kupiga piga watu ngicha. Umeona? Sasa kuna mazi nimekutana naye hapo chocho nimemkaba nini nikachukua mazaga yake haya hapa hivi. Sasa sijui nilijini, sijui nilizombi. Nashangaa limepotea tu kama ni upepo yani. Sasa sijui limpenyea wapi. Kwani kama ni msala huo. Sasa unanisaidiaje hapo? Kama wewe chukua ya mazaga utayaombea issue ishie juu kwa juu.
Hapana. Hilo ni jukumu lako. Jukumu langu mimi kutoa sehemu moja na kuweka sehemu moja, kutoa sehemu mbaya na kuweka sehemu nzuri, ili nikuweke kwenye mstari Mstari mmoja. Kwanza sema Bwana Yesu asifiwe.
Lela amena.
Upo tayari kuombewa?
Mimi nipo tayari, basi kama vipi oji.
Sasa nisikilize. Nimepigiwa simu, kuna mtu huku ameanguka anahitaji maombi. Kwa hiyo ngoja nikamaliza nayo mtu, nikirudi saa 10 uje kanisani kwangu tuombee. Wewe una mapepo na ulokutana nalo pia ni pepo. Ukijumlisha pepo na pepo yanakuwa ni mapepo. Unahitaji kuombewa ili aondoke mapepo ndani ya kichwa chako.
Basi fanya hivyo mchungaji, ila hapa ishi nayo basi kipindi mimi nitakuja kanisani kule.
Hapana, wewe nenda nayo tu.
Basi hamna shida mchungaji.
Wewe na Bwana.
Pamoja. Yaani mimi nimeona kindichi mtaa mzima wananielewa, umeona sister yake? Sema sasa unajua nini? Yaani leo kama nimeingia kwenye tego la panya hivi hapo najaribu kufurukuta kama sichomoki, yani unajua.
Nini tena tatizo?
Kuna kabinti fulani nimekakuta hapo chocho ya kati hapo hivyo, umeona? Ile ni aje nini mazingira, ameshika mazingira safi akanivutia nini kama kaida yangu baba mbili nini kakaa nimechukua vitu vyake, umeona?
Ehe, ulivyomchukulia imekuweje?
Huwezi kuamini kumbe lile ni jini, si ndo zombi. Yaani nashangaa limeyuka tu hata unadhani system hapo inakuaje baadaye.
Mimi kila siku ndugu wangu nakwambiaga hayo mambo yako hayo achana nayo, lakini wewe unielewi, haufanyi nini. Nikikwambia unaniambia oh, umekuwa mlokole siku hizi, umekuwa mchungaji. Haya haya nimekukutayo, yakija kutokea mengine.
Nisikilize bana, mimi hapa ninachotaka ni ushauri kama nifanyeje, ushaelewa?
Sasa mimi nikushauri nini? Na mambo ndo kama ushafanya, eh? Unataka nikushauri nini? Chuga wewe, wenzako wanafanya kazi, wewe kinachofanya usifanye kazi, kazi yako ndio hiyo tu, kuiba.
Unaanza nayo kwenye
Kuiba itakusaidia nini Chuga? Eh?
Sister, nisikilize sawa.
Eh.
Naona kwa heshima afu unapanda tu kichwani kama vile unanipigia mahubiri hapo. Umeambiwa nimekuja kukemewa mapepo hapo.
Sijaja kukemea mapepo, sijaja kufanya hii. Nakwambia kama mimi dada yako, sawa? Kama ukitaka kunisikia sawa, usipotaka basi. Yaani hilo limetokea, ikija kutokea ingine mimi sihusiki.
Kelele bana.
Sihusiki kabisa, utajua mwenyewe. Si umenielewa?
Na kuangalia najua na wewe kempu yangu moja sister yangu wa ukweli utanipa maushauri tufanyaje. Wewe unadhani hivi kuku unapokula kula hapa nini? Si makabari nao wapiga mtaani huko.
Hata kama lakini inapofikia muda inabidi upumzike.
Wewe naona kama unaanza kuniletea mahubiri hapo. Umeambiwa mimi nataka kuombewa hapo.
Mimi sikuombei, sikufanyii nini, ila nakushauri kama mdogo wangu. Ukitaka kunisikia nisikilize, usipotaka basi.
Ah, peleka bana huko.
Sawa? Utajua mwenyewe.
Niache, nitajua mwenyewe.
Usihusishe na mambo yako, utajua mwenyewe.
Peleka paka boya.
Maana nishachoka na matatizo yako. Kila siku ni wewe tu, wewe umekuwa nani?
Daraja mbili ngalelo, ngalelo, daraja mbili ya wajalima soda, dombogo. Daraja mbili ngalelo, ngalelo, cheza kama tukunyema, abombo, abombo, woo, abombo, abombo, woo, abombo. Daraja mbili ngalelo, ngalelo, daraja mbili ya wajalima soda, dombogo. Daraja mbili ngalelo, ngalelo, hapo mbele ya wajalima soda, dombogo. Yeah, daraja mbili ngalelo, ngalelo, daraja mbili ya wajalima soda.
Bado nina kazi na wewe.